Hujambo mtazamaji wa TVE, asante na karibu katika matangazo yetu. Tuweze kuangalia kipindi cha Kilimo Kwanza wiki hii kimejielekeza wapi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaleta thamani ya kilimo mikononi mwako wewe kijana mkulima ambaye umezoea kulima kilimo cha kawaida, kwa maana ya kilimo cha chakula. Tunaambiwa tujitosheleze kwa chakula kwa sababu ya hali ya uchumi na hali ya mtikisiko na kama inavyoendelea katika ulimwengu, lakini pia kujiwekea akiba ya chakula. Lakini tutoke sasa hapo tuende kwenye kilimo cha kibiashara ambacho kitakuwa na tija zaidi. Ni ukaribishe mtazamaji, na mimi ni Scholastica Mazula kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki ambaye ni John Lweja na director wa kipindi hiki Omar Juma, kupitia TVE, sehemu ambayo unapata elimu, habari, ujuzi na maarifa mbalimbali yanayokusaidia kujikwamua kiuchumi na kijamii, hasa kupitia sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Na Jumapili ya leo mtazamaji, tunaungana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambapo tutaangazia kuhusiana na kazi mbalimbali za maabara ya veterinari Tanzania inayopatikana wilaya ya Temeke katika jiji la Dar es Salaam. Na hapa leo tunaanza kwa kukutana na mtendaji mkuu wa maabara hii Dr. Stella Bitanyi, ambaye yeye anaeleza kuhusiana na lengo la kuanzishwa kwa maabara hii, majukumu ya maabara, idara zilizopo pamoja na mamlaka ambayo maabara hiyo iliyo nayo kisheria.
Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania ni wakala chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Wakala hii ilianzishwa kwa sheria ya wakala namba 245 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2009. Majukumu makubwa ya wakala ya kuanzishwa kwake yako manne. Jukumu la kwanza ni uchunguzi na utambuzi wa magonjwa ya mifugo. Lakini vile vile wakala hii ina jukumu la kuzalisha na kusambaza chanjo mbalimbali za mifugo. Na tuna jukumu la tatu kama wakala ambalo ni kupima, kuhakiki bora na usalama wa vyakula vya mifugo nchini. Na jukumu kuu la nne la wakala ni kupima ubora wa viatilifu vya mifugo zikiwemo dawa za kuogeshea mifugo na maji mbalimbali ya majosho ya mifugo. Kwenye jukumu la kupima na kuhakiki ubora na usalama wa vyakula vya mifugo, wakala hii inatekeleza jukumu hili kupitia Maabara Kuu ya Mifugo iliyopo hapa Temeke Veterinary hapa Dar es Salaam. Na kwenye maabara hii kuna idara ambayo inashughulika sana na uhakiki huo. Uhakiki wa vyakula vya mifugo unafanyika kisheria chini ya sheria ya nyanda za malisho na rasilimali za vyakula vya mifugo namba 13 ya mwaka 2010. Sheria hii imetutambua wakala kama mhakiki mkuu wa vyakula vya mifugo hapa nchini. Na kwenye maabara yetu tuna uwezo wa kufanya ukaguzi wa ubora wa vyakula vya mifugo vilivyokamilika, lakini malighafi mbalimbali ambazo zinatumika kutengenezea vyakula vya mifugo.
Mtazamaji, teknolojia ni muhimu sana kwenye kilimo, hasa katika nyakati hizi ambazo dunia imekuwa kama kijiji kimoja. Maendeleo ya teknolojia hurahisisha uzalishaji na ubora wa mazao na bidhaa zinazozalishwa kwenye kilimo na ufugaji. Lakini swali la kujiuliza, je, ni aina gani ya vifaa vinavyotumika katika maabara hii? Wataalamu waliopo wana ujuzi gani? Lakini pia ni wadau gani ambao taasisi hii inashirikiana nao katika kutimiza majukumu yake? Huyu hapa tena Dr. Stella Bitanyi.
Maabara hii ina wataalamu waliobobea ambao wamepata mafunzo ndani na nje ya nchi, lakini vile vile tuna vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika katika kupima ubora wa vyakula vya mifugo katika ngazi tofauti tofauti.
Kwanza, tuna uwezo wa kupima kiwango cha protini zilizomo kwenye vyakula vya mifugo, lakini tuna uwezo pia wa kupima ubora wa soya ambazo zinatumika kwenye kutengenezea vyakula vya mifugo. Kwenye maabara hii tuna uwezo pia wa kupima kiwango na aina mbalimbali za madini zilizopo kwenye vyakula na kwenye malighafi zinazotumika kutengenezea vyakula vya mifugo. Lakini vile vile tunapima vile vile kiwango cha michanga iliyopo kwenye dagaa, kwa sababu dagaa wanaotumika kwenye vyakula wanatakiwa wawe na kiwango fulani cha usafi ili kukifanya kile chakula kiwe bora. Kimsingi ni kwamba maabara hii inafanya kazi yake kwa weledi na tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Kuna wafugaji binafsi ambao huleta vyakula vyao kwa ajili ya kupima na kujua ubora wake, lakini kuna wazalishaji wa vyakula vya mifugo ambao ni wadau wetu pia, wao huleta vyakula kila vinavyozalishwa kwa kila batch ili kujua ubora wa batch lililozalishwa ambalo wanatarajia kuliuza kupeleka kwa wafugaji wananchi. Na tunafanya vile vile kazi na taasisi mbalimbali za serikali ambazo mara nyingi kazi zao zinakuwa ni kama kazi za uchunguzi pale inapotokea kwamba kuna bidhaa za nafaka au malighafi mbalimbali zimeingizwa nchini na hizi taasisi za serikali zinataka kujiridhisha na ubora wake kabla ya kuzitoa kwenda kwa matumizi kwa wafugaji mbalimbali nchini.
Mtazamaji, tumefahamu kuhusiana na majukumu makuu ya maabara hii, teknolojia ambayo wanaitumia pamoja na taasisi mbalimbali wanazoshirikiana nazo. Kipindi hiki cha Kilimo Kwanza kilikuwa na shauku sana ya kufahamu kuhusiana na mipango na mikakati ambayo maabara hii imeiweka, lakini pia kusikia wito ambao mtendaji mkuu wa maabara hii Dr. Stella Bitanyi anautoa kwa wadau mbalimbali wa kilimo, ufugaji, lakini pia pamoja na uvuvi.
Tuna mipango mingi sana kuendelea kuiboresha hii maabara ili iweze kufanya kazi yake kwa ufanisi mkubwa. Kwa mipango tulionayo katika mwaka huu wa fedha wa mwaka 2021 na 22 ni kwamba tayari tunaongeza mashine nyingine mbili za kupima ubora wa vyakula vya mifugo kwa viwango vya protini, lakini vile vile viwango na aina ya madini yaliyopo kwenye vyakula. Lakini kwa mwaka ujao wa fedha tunakusudia kuongeza wigo wa aina ya majaribio, vipimo ambavyo tutafanya. Tunatarajia kuingia sasa kupima usalama wa vyakula hivi kwa kuangalia aina mbalimbali za sumukuvu zilizopo kwenye vyakula ili kulinda basi usalama wa vyakula ambavyo vinatoka kwenda kwa wafugaji. Lakini vile vile tunategemea kuangalia mabaki ya antibiotiki na madawa mengine ndani ya vyakula vya mifugo. Hii pia ina umuhimu sana kwa maana kwamba tutaweza kuhakikisha ubora wa vyakula vinavyotoka kwamba havina mabaki ya madawa ambayo yanaweza baadaye yakaletelea usugu wa madawa kwa wanyama, lakini ule usugu unaweza pia ukaenda mpaka kwa binadamu, jambo ambalo sasa hivi linazungumzwa sana kidunia. Wito wangu kwa wazalishaji wa vyakula vya mifugo na wafugaji wote nchini ni kwamba sasa tuamke, tupime ili kujua ubora wa vyakula vya mifugo ambavyo tunavitumia au tunavizalisha, lakini tujue pia ubora wa malighafi ambazo tunategemea kuzitumia kuzalishia vyakula vya mifugo. Hii itatufanya kwamba tuzalishe vyakula vyenye ubora au pia kama mfugaji tutumie vyakula vyenye ubora ambavyo vitaongeza tija tunayoitarajia kwa mifugo yetu. Na tunafahamu wote kwamba tija ikiwa kubwa, hata faida ambayo tutaipata kwenye ufugaji wetu itakuwa ni kubwa pia.
Mara baada ya kuzungumza na mtendaji mkuu wa maabara hii, mtazamaji, kipindi cha Kilimo Kwanza kilipiga hatua mpaka kwenye idara inayosimamia kupima na kuhakiki ubora na usalama wa vyakula vya mifugo, ambapo tunakutana hapa na Dr. Scholastica Doto wa jina huyo, ambaye ni afisa utafiti wa mifugo ambaye anaeleza kuhusu umuhimu wa kuhakiki ubora na usalama wa mifugo kwa walaji na mifugo.
Ubora na usalama wa vyakula ni muhimu sio kwa mifugo tu, bali hata kwa walaji wa mazao ya mifugo, kwa sababu kama chakula kitakuwa na mapungufu fulani, athari zake zinaweza zikamfikia mlaji kwa kupitia mazao ya mifugo. Chakula kisichozingatia ubora kinaweza kikasababisha mfugo akashindwa kufikia uzito wa soko katika kipindi kilichokusudiwa, na pia anaweza akapata magonjwa ambayo yanatokana na ukosefu wa chakula bora, na pia anaweza akatoa mazao kidogo na hafifu na kumsababishia mfugaji hasara. Na ukizingatia kwamba ulishaji huchukua sehemu kubwa ya pato la mfugaji, gharama hizi zinaweza zikapungua kama mfugaji atampa mnyama chakula chenye uwiano sahihi wa viinilishe. Kwa macho sio rahisi kupima ubora wa vyakula, lakini ukipima kwa macho unaweza ukaishia kumpa mnyama chakula chini ya kiwango, au ukapoteza pesa kwa ajili ya kununua vyakula vya ziada ambavyo pengine mnyama hatavihitaji. Na njia pekee ya kujua thamani halisi ya chakula kwa mifugo ni kwa kukipima maabara. Kipimo cha maabara ni kiashiria kizuri kinachoweza kusaidia kutabiri mnyama atakavyozalisha hata kabla hajakula kile chakula. Na malighafi zinapokuwa zimepimwa zinamsaidia mtaalamu wa lishe kukadiria ni kiasi gani cha malighafi achanganye ili kutengeneza chakula chenye uwiano sahihi wa viinilishe. Sasa kama asipotumia vipimo vya maabara atakuwa anachanganya chakula kwa kubahatisha. Maabara yetu ina mashine kadhaa za kisasa ambazo zina uwezo wa kupima viwango vya viinilishe vilivyomo kwenye vyakula na madini. Pia tunaweza kuangalia ubora wa soya kwa kutumia testi ambayo inaitwa urea test, kwa sababu kama soya haijapikwa vizuri au haijakuwa processed vizuri inakuwa na lishe pingamizi.
Katika idara hii pia, mtazamaji, kuna mashine mbalimbali ambazo zinarahisisha uhakiki wa ubora na usalama wa mifugo, na hapa tunakutana na Bwana Henry Mlunda Chuma ambaye yeye ni fundi sanifu katika idara ya kupima na kuhakiki usalama na ubora wa chakula, ambapo anatufahamisha kuhusiana na mashine zilizopo kwenye maabara pamoja na kueleza umuhimu wa uwepo wa viinilishe ili mnyama aweze kupata chakula chenye uwiano sawa.
Viinilishe ni vile virutubisho ambavyo vinakuwa ndani ya vyakula ili kumwezesha mnyama kupata chakula kilichokuwa katika mpangilio mzuri. Kwa mfano, viinilishe vinavyokuwepo kwenye vyakula kuna kama protein, energy, fat. Baadhi ya virutubisho ni hivyo ambavyo vinakuwa ndani ya vyakula ambavyo vinamsaidia mnyama aweze kukua katika kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo na mashine iliyopo mbele yetu hapa ni mashine ambayo yenyewe inafanya utambuzi wa kuangalia hivyo virutubisho vilivyokuwepo ndani ya hivyo vyakula. Na baada ya kupokea sampuli zetu huwa tunazichanganya vizuri, tunapaki katika plate kama hii. Baada ya kukichanganya vizuri ili kupata uwiano mzuri wa vyakula, kwa sababu usipochanganya vizuri unaweza kuchukua sehemu moja ambayo inaweza isikupe majibu yanayotakiwa, itakupa majibu tofauti na vile wewe ulivyochanganya kule. Kwa hiyo baada ya kukichanganya vizuri ndio tunakileta hapa, tunakiweka kwenye hii plate yetu kwa ajili ya kuja kuweka kwenye mashine yetu. Na tunaweka kwenye mashine. Mashine yetu huwa mara nyingi inaangalia ni aina gani ya chakula ambacho wewe umekileta. Kwa mfano labda hiki chakula kimekuja hapa ni broiler starter crumble. Kwa hiyo na kwenye mashine tumefeed kuna broiler starter crumble. Kwa hiyo unapotaka kuanalyze Ni lazima uende kwenye aina ya kile chakula ambacho kimeletwa. Kama hapa broiler starter crumble, una click kwenye broiler starter crumble. Hii mashine ni kwa ajili ya kufanya uhakiki, kuangalia ubora wa vyakula pamoja na malighafi, ili kujua kuangalia madini yaliyoko ndani ya hivyo vyakula au malighafi ina madini kiasi gani, kwa sababu ili uweze kuchanganya vizuri chakula chako ni lazima ujue vile vitu malighafi ulizonunua zina ubora kiasi gani. Kwa hiyo mara nyingi wateja wetu huwa wanatuletea hapa kwa ajili ya kuhakiki ubora wa vyakula vyao pamoja na malighafi ambazo wanatumia kutengenezea vyakula.
Unaangalia TVE mtazamaji, hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza na mimi ni Scholastica Mazula. Wataalamu mbalimbali kutoka katika wakala wa maabara ya veterinari Tanzania ambao wamekuwa wakifanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa wazalishaji wa vyakula vya mifugo, wauzaji na watumiaji wa bidhaa za mifugo, mtazamaji, ili kuhakikisha kuwa wafugaji wanapata vyakula bora kwa ajili ya mifugo yao. Hapa tunakutana na afisa mtafiti mwandamizi wa maabara hii Bi Evelyn Mfuru ambaye anatufahamisha kuhusiana na tathmini yake mara baada ya wataalamu hao kufanya ukaguzi kwa baadhi ya wadau wa mifugo katika wilaya za Temeke na Ubungo jijini Dar es Salaam.
Ukaguzi ambao unahusika na uhamasishaji katika wazalishaji wa vyakula vya mifugo, tukiamini wao wanalenga wakulima wengi na wafugaji wengi kwa upande wa vyakula vya kuku. Tumeweza kutembelea wazalishaji kadhaa kwa siku ya leo. Tumepata changamoto tofauti ambazo zinawakabili, ikiwemo wengi wanakuwa hawana elimu na hawana uelewa juu ya uzalishaji wa chakula bora cha mifugo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelichukua kama wataalamu na tunaenda kulifanyia kazi. Changamoto kubwa katika ufugaji wetu ni chakula. Chakula kinapokuwa bora, tunaamini kabisa kinasaidia kupunguza gharama za uzalishaji kwa kiasi kikubwa. Tafiti zinaonyesha unapofuga kwa kutumia chakula bora cha mifugo, nikimaanisha chakula chenye virutubisho vinavyotakiwa kwenye uwiano sahihi. Unapochanganya chakula chako kikiwa na uwiano sahihi kwenye virutubisho vyote vya yale makundi matano ya chakula, hicho kinaitwa chakula bora. Na unapofuga kwa kulisha chakula bora, tunaamini kabisa na utafiti zinaonyesha unapunguza zaidi ya 75% ya gharama za mifugo. Na unapunguza pia magonjwa yanayosababishwa na ukosefu wa ubora wa vyakula. Kwa mfano, kuku ambaye au ng'ombe au mbuzi ambaye anakosa madini ya kutosha, ambaye anakosa vitamini za kutosha, anaweza akapata magonjwa ambayo yanaweza kutibiwa kwa kutumia chakula bora. Hivyo tunatoa wito, wataalamu tupo, tunahitaji watu watutumie, tukutengenezee na tukupe utaalamu wa kuweka uwiano bora katika kuweka chakula chako kilicho bora na uweze kufuga kwa ubora. Tunaweka adhima hususan kwa chakula cha kuku. Wale wafugaji wetu wa kuku tunataka ifike ile lengo ambalo waziri amelitangaza kwamba tuwe na kuku ambao kuanzia kilo 2 wawe wanauzwa sokoni. Kwa hiyo tukishakupa elimu inayofaa, tunategemea kabisa tukikupa limit ya kuku kilo 2 tunaweza tukaifikia kwa haraka, kwa sababu tayari una elimu na tunakusaidia katika matirio yako yale yale kwa gharama nafuu kwa ajili ya kupata chakula kilicho bora. Kwa hiyo tunasisitiza wataalamu watumie kwa ajili ya ufugaji wa chakula kilicho bora.
Hata hivyo, baadhi ya wadau wa mifugo ambao wametembelewa na wataalam kutoka katika wakala wa maabara ya veterinari Tanzania nao pia wametoa maoni yao na namna ambavyo wamekuwa wanatumia vyakula bora vya mifugo ili ufugaji uwe na tija kama ambavyo wanaelezea hapa, mtazamaji.
Tunafuga ng'ombe, bata, bata mzinga, bata bukini, bata kanali na kuku aina ya kuchi. Ni ufugaji tuna muda mrefu katika ufugaji na pia huwa tunaangalia sana katika ufugaji wa ng'ombe pamoja na mifugo ya aina ya hao ndege tuliowataja. Pia huwa tunatumia vyakula mbalimbali katika kulishia kama vile majani, nyasi, pumba pamoja na mashudu, madini na jiwe kwa ajili ya kuongeza madini mwilini. Katika ufugaji tunatumia dawa ambazo zinatengenezwa Tanzania pamoja na chanjo mbalimbali ambazo zinatoka hapa hapa zinatengenezwa ndani. Pia tunawashauri wafugaji wenzetu pia kutumia chanjo hizi.
Hivi vyakula, kwa mfano chakula cha mfugaji hiki cha kuku wa mayai wanakitoa kule Mlandizi, katikati ya Mlandizi na Kibaha pale ndio kampuni ilipo. Na chakula hiki cha kuku wa nyama nakitoa JM ambapo wapo Mbezi. Changamoto sana kwa kweli sio sana upande wa kuku wa mayai, kuku anataga vizuri, hakuna tatizo, sijasikia tatizo lolote upande wa wateja. Na hiki chakula cha nyama vile vile hakina shida. Shauri veterinari wao wanatutembelea mara kwa mara kusudi nini? Watupe elimu, kwa sababu kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Kuna kipindi hiki utakuta kuku shida mafua, magonjwa, kipindi hiki cha baridi kuku hivi. Na washauri upande wa veterinari wao wanatupendelea, japokuwa hata kwa mwezi hata mara moja au hata baada ya miezi mitatu watutembelee, watupe elimu, watusikilize changamoto zetu upande wa ufugaji.
Sadakta. Lakini pia mtazamaji, kipindi hiki cha Kilimo Kwanza tumetoka katika kipengele cha kwanza cha jicho la tatu kama nilivyokutambulisha wiki iliyopita, ambapo tumeangazia kuhusu kazi za wakala wa maabara ya veterinari Tanzania, na sasa tunaelekea katika kipengele chetu kipya kilichoanza wiki iliyopita cha pili cha Fahamu Zaidi, ambapo sikio la leo msimuliaji wetu John Lweja anatuambia kuhusu aina 5 za matrekta ya kisasa zinazoweza kutumika katika kilimo kwenye nchi zilizoendelea.
Mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Kwanza, karibu tena kwenye kipengele cha Fahamu Zaidi. Wiki iliyopita tuliangalia aina 5 kati ya 10 za matrekta makubwa na ya kisasa ambayo yanatumika katika kilimo kwenye mataifa yaliyoendelea. Wiki hii tutaangalia aina zingine 5 za matrekta hayo kama ambavyo zimeainishwa kwenye mtandao wa YouTube wa Quantum Technology kwa mwaka 2020. Kwa mujibu wa mtandao huo, trekta kubwa na la kisasa ambalo limeshika namba 5 linaitwa Kirovets K742. Hii ni aina ya trekta lenye uwezo wa hali ya juu wa kufanya kazi na limetengenezwa nchini Urusi. Trekta hili lina urefu wa futi 24 au mita 7.3 na ina uzito wa tani 18.7. Injini yake ina uwezo wa horsepower 420 na ina uwezo wa kutembea spidi ya juu ya maili 25 au kilomita 40 kwa saa. Trekta hii imebuniwa ili kufanya kilimo chenye tija, ufanisi na matokeo makubwa katika uzalishaji. Ina uwezo wa kufanya kazi kwa muda mrefu ikitumia gharama ndogo za matengenezo na tenki lake lina uwezo wa kubeba lita 800. Trekta namba 4 linaitwa Claas Xerion 5000. Hii ni trekta yenye ufanisi mkubwa ambayo limetengenezwa nchini Ujerumani. Ina urefu wa futi 25 au mita 7.6 na uzito wake ni tani 17. Trekta hii ina injini yenye uwezo wa horsepower 5.9 na inaweza kutembea kwa spidi ya juu ya maili 31 au kilomita 30 kwa saa. Trekta hii ina uwezo wa kuunganishwa kwa vifaa vingine na tenki lake lina uwezo wa kubeba lita 900. Uwezo wa trekta hii unaweza ukafanya itumike katika matumizi tofauti tofauti mbali na matumizi yake ya awali. Trekta namba 3 linaitwa John Deere 9620RX. Hii ni trekta inayoweza kufanya kazi kubwa za aina tofauti tofauti na linazalishwa nchini Marekani. Trekta hii imebuniwa kuongeza uzalishaji kwa kutumia gharama nafuu sana na ina urefu wa futi 25 au mita 7.6. Pia uzito wake ni tani 24.9. John Deere 9620RX ina injini yenye uwezo wa horsepower 670 na inaweza ikatembea kwenye spidi yake ya juu kwa maili 25 au kilomita 40 kwa saa. Trekta hii ina tenki lenye uwezo wa kubeba lita 1500 za mafuta. Trekta namba 2 linaitwa New Holland T700. Trekta hii pia imetengenezwa nchini Marekani na ina urefu wa futi 25 au mita 7.6 na uzito wake ni tani 28. Ina injini yenye uwezo wa horsepower 682 na inaweza kutembea kwa spidi ya maili 19 au kilomita 31 kwa saa. New Holland T700 ina tanki lenye uwezo wa kubeba lita 1160. Trekta namba 1 kwa mujibu wa mtandao huu inaitwa Case IH Quadtrac 620. Hii ni trekta kubwa yenye uwezo mkubwa ambayo imetengenezwa nchini Marekani na ina urefu wa futi 26 au mita 7.6 na uzito wake ni tani 24. Trekta hii ina tenki yenye uwezo wa kubeba lita 1900 na injini yake ina uwezo wa horsepower 692. Pia inaweza kutembea kwa spidi ya juu kwa maili 25 au kilomita 20 Kwa saa. Katika miaka hivi karibuni, trekta hii imefanyiwa majaribio mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti na ikaja kutambulika kama ni moja kati ya matrekta makubwa na yenye uwezo mkubwa wa hali ya juu kabisa duniani. Mtazamaji, hayo ni kwa leo tu katika kipengele hiki cha Fahamu Zaidi kwenye kipindi cha Kilimo Kwanza. Endelea kuangalia kipindi cha Kilimo Kwanza. Wiki ijayo tutakuwa na mambo mengine mazuri na mengineyo yatatoka hapa hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa John Lweja, tuendelee kuwa pamoja.
Masuala ya teknolojia hayo ni mbinu huko tunakoelekea, kwa sababu tunataka kilimo cha kibiashara. Naamini tutafika huko Lweja. Asante sana. Na mtazamaji, tunahitimisha kipindi cha Kilimo Kwanza kwa siku ya leo. Ni kushukuru ungane nasi wiki ijayo ambapo tutakuletea mambo mengine. Jembe letu tutaitazama itaelekea wapi. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram TVE Tanzania, ama unaweza pia kupita kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambao ni Scholastica_Mazula ama kwa John_Lweja, YouTube channel yetu ya digital pamoja na kwa maana ya Kilimo Kwanza TV YouTube. Na kusihi sana uendelee kufuatilia vipindi vinavyofuata hapa TVE. Kwa niaba ya wenzangu John Lweja ambaye ni mtayarishaji wa kipindi hiki na Omar Juma Ojei ambaye ni mwongozaji ama director wa kipindi cha Kilimo Kwanza. Mimi tena ni Scholastica Mazula. Shukrani za kipekee ziende kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Asante.